Kule nchini Nigeria bado hali ni tete, ambapo vurugu zimeendelea na sasa hivi serikali ya nchi hiyo akiwemo Rais Muhammadu Buhari akishutumiwa kuruhusu mauaji ambayo yanadaiwa kutokea, ambapo wanajeshi walifyatua risasi kwa waandamanaji waliokuwa wanaandamana kwa amani kupinga ukatili wa polisi ambao ulianza takriban wiki mbili zilizopita. Na kilichotokea ni kwamba serikali kupitia jeshi la polisi likawa limeivunja kivunja kile kikosi kilichokuwa kikilaumiwa cha SARS, ambapo maandamano ndo yalikuwa yameanzia hapo. Ndio maana kuna hizo hashtag za End SARS. Sasa hiki ni kikosi ambacho kilikuwa kinahusika katika kufanya doria, ukaguzi. Ni kikosi cha anti-robbery ambacho kinapambana na uwizi na vitu kama hivyo, lakini kilikuwa kinashutumiwa kufanya ukatili, kuonea watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wananchi wa Nigeria wakaingia mtaani kukipinga hicho kikosi, kikawa kimefutwa. Lakini cha ajabu ni kwamba kukatangazwa kwamba pamoja na kuvunjwa kwa hicho kikosi wameanzisha kingine ambacho kinaitwa SWAT. Sasa wao wanahisi kama vile ni yale yale, kwa sababu wanaamini kwamba palitakiwa kuwepo na maboresho ya jeshi zima la polisi huko Nigeria ambalo linaonekana kushutumiwa sana kuhusika na masuala ya unyanyasaji na kuonea watu. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu wanaamini kwamba bado ukatili wa polisi ama police brutality bado unaendelea. Ndio maana maandamano yamezidi kuwa mengi sana. Na sasa jana pametokea vurugu kubwa sana kiasi ambacho vijana kadhaa wameuawa. Kwa hiyo sasa hivi dunia nzima macho yote yapo huko nchini Nigeria. Nimeona aliyewahi kuwa mgombea urais kupitia chama cha Democratic, Hillary Clinton, ambaye alikuwa ni first lady pia, naye amekemea vitendo hivi. Watu mbalimbali mashuhuri duniani ikiwemo wasanii wa nchini Marekani Beyonce, Rihanna, Cardi B, Tory Lanez na wasanii wengi sana nimeona wametumia peji zao kusema kwamba jamani, kule Nigeria pako hivi na hicho ambacho kinaendelea inabidi kifutwe ama kisimamishwe mara moja. Na wengine sasa hivi kwa mfano kama kina Davido, Wizkid wanasema kwamba ni muda sasa wa Rais Buhari ajiuzulu kwa sababu wameruhusu kutokea mauaji haya, na mpaka kuna petition inasambazwa watu wa sign kumshtaki Buhari washtakiwe katika mahakama ya makosa jinai. Unaona, kwa hiyo issue ni kubwa kiasi hicho. Na kwa hapa Tanzania wasanii wamejiunga pia kupaza sauti zao kuwapa pole wa Nigeria kama hivyo, ambapo baadhi yao ni pamoja na Ali Kiba ambaye kupitia Twitter ameandika, "My heart and prayers going out to Nigeria. Hashtag SARS needs to be stopped and must stop. It is heartbreaking to see what is happening right now in Nigeria. May significant prayers of peace and harmony. May Allah bless Nigeria. May Allah bless Africa." So anachosema tu ni kwamba moyo wake na sala zake zipo Nigeria, kwamba hawa SARS inabidi wasimame, inabidi wasimamishwe, na kwamba inauma kuona kinachoendelea huko Nigeria kwa sasa hivi, na kwamba kinachohitajika ni amani na mshikamano, na kwamba Mungu aibariki Nigeria na Mungu pia aibariki Afrika. Jux naye pia akashare kupitia Instagram akisema, "Our prayers are with you Nigeria, #EndSARS, kwamba sala zetu ziko nanyi Nigeria. Zuchu kupitia Twitter na ku screenshot pia hiyo tweet yake kupitia Instagram amesema, "Nigeria, you are in my prayers. Please be safe. May God protect your country." Na akaweka bendera ya Nigeria kwamba Nigeria mpo katika sala zangu, muwe salama na Mungu ailinde nchi yenu. Hamisa Mobetto pia akasema, "My heart hurts," kwamba moyo wangu unauma. "Dear Baba God, praying for you my loves," na akaandika #Nigeria. Mbosso pia ameshare na kusema, "Our prayers are with you Nigeria, #PrayForNigeria, #EndSARS. Harmonize, Nandy, Shilole kwa pamoja nao wameshare picha hii ambayo inaonyesha pray for Nigeria. Vile vile Rayvanny naye ameweka hiyo post yake akisema "End SARS, pray for Nigeria." Pia kwa upande wa Idris Sultan naye ameandika, "Not even 50 years back we were fighting for freedom from the white man. So now times change and we are fighting for freedom from the leaders we personally chose. Flipping coins. #EndSARS, na kuweka bendera ya Nigeria kwamba sio hata miaka 50 iliyopita Tulikuwa tukipigania uhuru kutoka kwa mzungu, muda umebadilika, leo hii tunapigania uhuru kutoka kwa viongozi ambao tumewachagua wenyewe, kwamba tumegeuza shilingi. Sasa hiki ni kitu ambacho kimepokelewa kwa mitazamo tofauti sana. Kuna baadhi ya Watanzania ambao wanawatukana hawa wasanii waliozungumza hivi. Wanasema kwamba kwa nini mnapigia kelele mambo yasiyowahusu nyie, yenu yamewashinda, mnakalia kuzungumzia kutetea haki za wa Nigeria, sisi wanatusaidia nini? Wakati ninyi pia kuna matatizo yenu hapa, hata huwa hamuongei. Kwa hiyo ukipita hata kwenye peji za wote hao Zuchu, Jux na wengine Hamisa, wanatukanwa na mashabiki, na baadhi ya mashabiki ambao wanasema kwamba si sawa, kwa nini nyinyi mnaongelea wa Nigeria, kwani wanatusaidia vitu gani? Kwa upande mwingine pia kuna wale ambao wanalalamika, wanawaambia Watanzania tofauti. Kwa mfano Mwijaku amemlenga Diamond Platnumz, ambapo kupitia Twitter amemchana akisema una followers milioni 10 tu, unasahau kuwaombea wa Nigeria wakati kolabo yao ndio iliyokutoa ukajulikana kupitia THT. Sasa yeye Mwijaku anamponda Diamond Platnumz kwamba hajasema chochote kuhusiana na Nigeria, wakati watu wengine wanawaponda wale ambao wamezungumza kuhusiana na hili. Sasa ndio ujue kwamba binadamu sijui ufanyeje ili umridhishe, kwa sababu kuna wale ambao wameongea hivi alafu wanapondwa. Na ndio maana Fid sasa amewashangaa sana mashabiki. Ameandika kupitia Twitter akisema, juzi hapa mliamua kuwa mashabiki wa wasanii wa Nigeria na kuwaponda wasanii wenu. Leo wasanii wenu wamejiunga na ninyi kwenye kupaza sauti juu ya kukemea ukiukwaji haki huko kwao na Davido. Mnasema waache shobo. Mbona kama mnawashikilia remote hivi? Kwa hiyo amehoji kwamba nini sasa wafanye? Mbona kama vile wakifanya hili mnasema hivi, wakifanya hili vile mnafanya hivi. Na vile vile Roma naye akaandika anasema, tabia niliyowahi kuisema hapa ya sisi wa Tanzania ni kuthamini vya nje zaidi kuliko vya ndani. Nikapingwa na mamia ya watu. Leo unaona watu wanavokalia kimya matatizo yanapotokea nyumbani kwao, lakini utawasikia wakipaza sauti zao kwenye matatizo ya jirani zao. Yeye vile vile anasema hivyo. Alafu mwisho anasema anyways, Afrika na dunia ni moja. Alafu Idris Sultan yeye ametania kwa kuweka umaarufu kidogo tu unataka kupigania wa Nigeria. Leo wa Tanzania wanagawana spana tunaona. Kwa hiyo iko hivyo kwamba baadhi ya mashabiki na wengi wao wanahisi kama vile wasanii wa Tanzania wanavyoiombea Nigeria kama hawapaswa kufanya hivyo. Lakini kiukweli ukiangalia dunia nzima kwa sasa kwa swala la Nigeria ni sio swala dogo, ni swala kubwa mno, na ndio maana unaona dunia nzima kwa sasa imeelekeza macho yake huko Nigeria, na kila mmoja kwa sauti yake anasema machache kuonesha kwamba yupo pamoja na wa Nigeria. Kwa mfano kwenye peji ya Nandy nimeona wasanii wa Nigeria wamecomment hapa kushukuru kwa hiki ambacho amekifanya Nandy. Kwa mfano Joy Boy ameandika kwa kuweka emoji mbili za love, alafu vile vile Chris Beats producer huyu naye vile vile ameshukuru. Kwa hiyo nadhani wa Nigeria sasa wasanii wanapoona wasanii wenzao wa nchi zingine wako nao wanajisikia vizuri. Kwa hiyo hili jambo kwa upande wangu nahisi kama vile wasanii wakikaa kimya na tafsiri tofauti kidogo kwa wenzao kwamba you guys, sisi tulikuwa na matatizo and you didn't say nothing, hamkusema chochote. Kwa hiyo ni vyema hivi ambavyo wasanii hawa wamejitokeza, kwa sababu panapotokea matatizo hakuna sababu nyingi sana. Hawa wa Nigeria kikweli wapo katika hali mbaya sana. Kwa hiyo hiki ambacho wasanii wanakifanya nadhani ni kitu positive na sio swala la kulipinga kihivyo, kwa sababu ni kitu ambacho dunia nzima kwa sasa imeelekeza macho huko. Kila mmoja anasema Nigeria Mungu aisaidie, kwa sababu kiukweli wapo katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo kila mmoja na mtazamo wake, lakini na ndio maana umeona kuna mkanganyiko kidogo. Kuna wale wanao support na kuna wale ambao hawasupport. Wewe una mtazamo gani? Unahisi ni vizuri wasanii wakapaza sauti zao pia kuungana na wenzao wa Nigeria ama wakaushe? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.